Kuweza kutubariki, kuweza kufanya mengi na mengi tena sana katika maisha yetu, kwa sababu ni Mungu anayejibu maombi yetu kila wakati, maana habahatishi. Anazidi kuwa mwema, anazidi kuwa baraka, anazidi kutenda tena na tena katika maisha yetu, na hakika tunaona mkono wake ukitubeba, anazidi kutulinda na kutuhifadhi. Ametuleta pia siku nyingine tofauti sana, siku ya 29 mwezi ukiwa 12 mwaka 2025. We have every right to say thank you, to give him thanks for the goodness and how he has been so merciful unto our lives, the way he has given us that breath, the way he has given us that life. Ametupa uzima, ametupa kibali, neema yake bado inatubeba. Yeye ni mwema kila wakati, tumlinganishe na nani? Kwa kuwa anayoyatenda katika maisha yetu ni mazuri na ya baraka tena sana. Kwa hivyo nakusabai asubuhi ya leo ni kukaribisha tena sana katika mpango mzima uno. Kumbuka kwamba leo hii ni siku ya 29 mwezi wa 12 kama nilivyokuambia, mwaka ukiwa 2025. Na ikumbukwe pia this is the last Monday of 2025, yani Jumatatu ya mwisho kabisa mwaka huu 2025. Next time we'll be talking about another new Monday come the year 2026, God willing, tukifika kule Mungu akituneemesha kabisa. Lakini pia kwa umbali huu bado tunazidi kuona jinsi alivyo mkuu na wa baraka tena sana. Yesterday was the last Sunday of this year 2025, kwamba ilikuwa Jumapili ya mwisho tena sana mwaka wa 2025. Yani mambo yameanza kuwa ya mwisho mwisho. Atabaki kuwa kumbukumbu kwamba Jumatatu ya mwisho ya mwaka 2025, Jumapili ya mwisho mwaka 2025, yani sasa inabaki kuwa historia kidogo because hatutawahi kuiona nyingine kama hii. Lakini kumbali huu bado tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, uhai na vile anavyozidi kuwa baraka katika maisha yetu. This is 88.3 FM Radio Samaritan. Tunayo ahadi ya kutenda wema kila wakati popote ulipo pale, na kusabai nikikukaribisha tena sana katika mpango mzima right this beautiful morning. My good name is Delvis Olinga, or you can call me Mzee mwenye shughuli nyingi. Unaweza kutufuatilia vilevile katika mitandao ya kijamii pale Facebook tupo 88.3 FM Radio Samaritan. Naweza kutafuta pale katika kitandazi ya una like, una Tomasa Tomasa tu simu yako pale kuja kuelewa kwamba unatupata na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukija pale katika mtandao wa YouTube waweza pia kututafuta na pia tupate, maana tupo pale una search tu The Samaritan Media, The Samaritan Media, na pia unatupata pale katika TikTok vile vile tupo Samaritan FM, ukitutafuta utatupata ngangari sana, alright, na inakuwa nzuri ya baraka tena zaidi. Kwa hivyo msikilizaji, karibu tena sana popote ulipo pale. Najua kwamba Mungu amekulinda, Mungu anazidi kuwa pamoja nawe, anazidi kutia nguvu, anazidi kuwa baraka katika maisha yako, anazidi kukuinua katika kila nafasi, kila hali ambayo unazidi kumtegemea, na hakika utazidi kuona akikutendea mema kama alivyo kuwa akikutendea kutoka pale awali, ya? Kutoka mwaka ulipoanza, kutoka ulipozaliwa, bado una pumzi na una uhai, una kila sababu ya kuweza kushukuru Mungu huyu kwa mema na mazuri ambayo anazidi kuyatenda na kuyafanya katika maisha yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana tukisema ni asante kwa kuwa Bwana wetu wa baraka anazidi kutulinda, anazidi kutuongoza katika hatua zilizo nzuri, kama alivyosema Kathy Praise kwamba ni Mungu anayesikia maombi, asikiaye maombi ajibuye kwa moto, Baba aliye mwaminifu tena sana. Yeye anajibu, anasikia na pia anatenda kulingana na vile ambavyo amepangia watu wake katika maisha haya. Na bila shaka tutazidi kuona mkono wake ukitubeba katika kila nafasi. Najua kwamba ni mengi ambayo umemwomba. Kuna yale ambayo amesha kujibu, Kuna yale ambayo anakujibu hata wewe pasipo kujua, kuna yale anakujibu hata unashangaa, jamani, amejibu namna gani? Yaani ni Mungu anayesikia, anajibu kwa wakati wake, na pia hapendi watu wake wakiaibika, hapendi watu wake wakilala njaa. Maana Daudi mwenyewe, he is a great testimony of what God did unto his life. Maana anasema kwamba mimi nalikuwa kijana, sasa hivi mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala hata watoto wake wakianza kuwa ombaomba. Maana Mungu wa neema, Mungu wa rehema bado anawafunika, bado anawajali, bado anazidi kuwatunza, bado anazidi kuwa pamoja nao. Kwa hivyo Mungu huyu aliye wa rehema na neema, basi yeye ndiye atakayetufunika na damu yake, yeye ndiye anayetulinda, yeye ndiye anayetuokoa, yeye ndiye anayezidi kututendea mazuri na mema tena zaidi. Maana unasikia kwamba wema na fadhili zake zitazidi kutufuata sisi siku zote za maisha yetu, na tutakaa nyumbani mwa Bwana tukisherehekea na kufurahia ukuu na mazuri ambayo kila siku anazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa hivyo sisi tunaishi tukiwa na tumaini, tumaini lipo na pia imani ipo tunapomtegemea Bwana huyu, tukijua kwamba anatutendea kwa wakati wake mzuri tena zaidi. Kwa mfano, Paulo na Sila wakiwa gerezani, Bwana kawatendea, kawatoa pale katika vifungu vya pingu, minyororo pale ya gerezani, na ikaweza kupasuka, maana walijua kwamba sisi tutakayemtegemea basi ni Mungu na hawezi kutuangusha, na bila shaka Mungu hawezi kuangusha watu wake, watumishi wake, because wakati tunamuomba ni Mungu anayesikia maombi, wakati anajibu ni Mungu wa miujiza, maana ametenda. Alafu pia yeye hawezi kusema uongo, akisema ndio hakuna wa kupinga. Kwa hivyo kama baraka amesema kwamba ndizo hizo zitakuja kwako, basi kwani nani atakuja kupinga na aweze kusema kwamba hizi baraka zisije kwako? Bali ni Mungu anayesema na kutenda, na pia ni Mungu anayejibu maombi yake kwa wakati ufahao, maana yeye atazidi kuhifadhi, yeye atazidi kulinda, yeye atazidi kukupa pumzi, kukupa uhai, ili kwamba ukazidi kusimulia jinsi alivyo mkuu, jinsi anavyoweza, jinsi anavyotenda mengi na mengi tena sana katika maisha yako. Najua kwamba ni wakati mwingine pia ambao unaweza kuchukua tu reflection ama uweze kutafakari tu kwa maisha yako jinsi mwaka huu umekuwa, na pia kwa umbali ambao Mungu amekutoa, kwa umbali ambao Mungu anazidi kupeleka, na vile ambavyo amekuwa msaada tena sana katika maisha yako. Licha kuwa na changamoto za hapa na pale, bado amezidi kuinua, bado amezidi kubariki, bado amezidi kukutendea mema. Kwa hivyo hapo sharti uweze kujua kwamba unaye mtetezi ambaye ni wa kweli, yeye asiyeshindwa, yeye anayezidi kuinua watu wake, yeye anayezidi kutenda mengi ya ajabu katika maisha ya watumishi wake, yeye anayezidi kubariki na kuondoa kila vizuizi na kutenda yaliyo mazuri yake katika maisha ya watumishi wake. Wasema kwamba na yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi ambavyo Mungu alipenda ulimwengu sana akamtoa mwana wa pekee hapo katika Yohana 3:16. Alafu pale unakuja kuelewa kwamba kwa kuwa ilikuwa ni mpango wake Mwenyezi Mungu aweze kufanya vile, kwa sababu alipenda sana ulimwengu na akatupenda sisi na bado anatupenda, na hataki yeyote yule apate kupotea, bali kila mmoja aweze kuwa na uzima wa milele. Yeyote anayemwamini mwana akawezi kuwa na uzima wa milele, asije akapotea, asije akabaki kwenye giza, bali azidi kuona mwanga na mwanga ukaweze kwa upande wake, akazidi kutafakari juu ya makuu yake Mwenyezi Mungu, na Mungu akazidi kumbariki katika viwango tofauti na tofauti. Kwa sababu gani? Bwana wetu aliye juu mbinguni anatujali sisi sote, haangalii ukubwa, haangalii unene, haangalii ufupi, haangalii sijui mweusi, haangalii sijui wewe nawe una pesa hauna. Hapana, kwetu kwa macho yake basi anatuona kuwa sawa, Anatuona tukiwa kitu kimoja, anatuona tukiwa wanawe. Ndio maana wakasemezana wakiwa mbinguni, wakasema na tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu sisi wenyewe, ya akaweze kuwa kwa mfano wetu sisi wenyewe. Licha kuwa sifa kama sura zaweza kuwa za tofautiana, kimwili, kimaumbile ni tofauti, lakini sisi kiroho tuko connected na vile ambavyo Mungu yupo, na ndio maana kwa mfano wake, kwa jinsi ambavyo alituumba sisi, basi tufanana. Kwetu anatuona kama mtu mmoja, ama anatuona kama wanawake ambao ni wazuri, bali si eti kwamba huyu na huyu na huyu, ama mambo ya ukabila, mambo sijui ya nini, mambo ya race, mambo ya nini. Hapana, kwake yeye hayo hayapo hata kidogo, kwa sababu anatujali sisi kama wanawe, anatujali sisi kama watoto wake, watoto waliosababisha yeye kumtuma mwana wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba aje hapa duniani kufidia dhambi zetu, ili kwamba mimi na wewe tukapate nguvu za kuzungumzia injili hii, tukapate nguvu za kusema Kristo ndiye Bwana, tukapate nguvu za kukiri na kusema kwamba wokovu huu uliosababishwa na Yesu Kristo kufa pale msalabani unatuokoa kwa njia mbili tatu, kwa jinsi ambavyo yeye amepanga mema na mazuri yakaweze kutendeka katika maisha yetu. Hakika Mungu wetu mwema sana, si Mungu anayeweza kuangusha. Ukisikiliza kuna watu wako na hadithi, watu wako na testimonies, jinsi walivyokuwa wagonjwa, jinsi walivyokuwa hawana chochote, lakini Mungu wetu mwaminifu, kwa uaminifu wake akaingilia kati, akaleta, akatengeza njia pasipoonekana njia, akatengeza mambo pale ambapo kunaonekana kwamba haiwezekani. Pale walipokuwa sema kwamba huu sijui huyu mwaka atamaliza, ndio huu mwaka unakamilika. Mipango ya Mungu si kama mwanadamu, yake ni ile ambayo iko na haiwezi kushushwa, haiwezi kuangushwa, maana yeye tayari ashaweka signature, hakuna wakuja kuharibu. Maana yeye ni Mungu anayefunga, na akifunga amefunga, anayeweka mahali pazuri, ili mahali pale usije ukaguswa, naye kukinga na misukosuko yote ile inayosababishwa na kazi za adui, kazi za mwovu, maana hazikupati. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wako, na Mungu akiwa juu yako, ni nani atakayekuwa juu yako? Hakuna. Maana pia anakutia nguvu. Ndio maana unasikia tu zaidi ya washindi. Sisi pia tuyaweza mambo yote kupitia Kristo anayetutia nguvu. Wakati we ni mdhaifu, anakutia nguvu, anakuinua. Wakati unaonekana huwezi katika macho wanadamu, lakini yeye anakutia nguvu, unaweza. Wakati unapita katika mabonde, bonde la uvuli wa mauti, bado yuko pamoja nawe, anakufariji, anazidi kuinua, anazidi kukutia nguvu, ili kwamba usije ukafa moyo, ili kwamba usije ukajiona bure, maana wewe una kazi ambayo inapaswa uweze kuifanya, na wewe u zaidi ya mshindi, una nguvu fulani ambazo Mungu amekutia katika maisha yako, na kwa hivyo hawezi kuacha ukaweze kuwa tu hivi hivi, bali atazidi kufungua na atazidi kutia nguvu katika nafasi zote, katika kila hali ambayo unaipitia. Ikiwa ni changamoto, basi atakuwa wa msaada na wa msingi mkubwa katika kuhakikisha kwamba anakuhifadhi, anakulinda na pia anazidi kukusaidia, maana utakosa chochote kwa kuwa ni Mungu mwenye fedha na dhahabu, mali zote zatoka kwake yeye. Mkimbilie yeye na bila shaka atazidi kuongoza na kutendea mazuri tena sana, maana ni Mungu ambaye anatenda kila wakati, Mungu anayezidi kuinua watu wake, Mungu anayezidi kutenda mema na maajabu katika maisha yetu, na sisi tunazidi kuona vile. Kwa sababu gani? Anatupa uzima, tunayo zawadi ya uzima. Hata leo hii tuko tunaishi kwa sababu Mungu amependa tukaweze kuona siku ya leo. Hakika yeye ni Mungu anayetenda mema na mema tena sana, hakuna wa kulinganishwa naye. Kila wakati anakuwa wa baraka katika maisha yetu. Hakuna siku tumeona akituangusha, bali amezidi kuwa wa baraka na msingi mkubwa tena sana katika maisha yetu. Bila shaka ni neno hili ambalo tunalizungumzia, ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu katika maisha yetu na anayotenda katika maisha yetu hakika ni makuu, yale ambayo Tunasimulia tukisema hakika hakuna mwingine aliye kama yeye, hakuna mwingine anayeweza kutenda ambayo anayatenda katika maisha yetu, maana yeye ni Mungu wa baraka, yeye ni Mungu wa uzima, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye baraka, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye uzima, Mungu unayetuinua katika maisha yetu. Siku zote unakuwa mwaminifu, siku zote unazidi kuwa wa baraka na unatenda yaliyo mema tena zaidi. Siku ya leo tuliitamani na vilevile tumeweza kuiona kwa kuwa Mfalme umetupendelea na ukaona kwamba ni vyema tuweze kuiona siku hii na tuweze kusimulia matendo yako kwa mazuri na mema unayozidi kuyatenda katika maisha yetu. Sifa na utukufu zikurudie kwa kuwa Mfalme unaweza. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa uzima ambao umempa mama huyu, uzima ambao umempa baba huyu, uzima ambao umempa mtoto huyu. Ana kila sababu ya kutabasamu kwa kuwa Mfalme unamtendea yaliyo mema katika maisha yake, katika kila kazi anayoifanya. Mfalme utamuongoza, utamzidisha katika hatua zake. Kila misukosuko inayoinuka asubuhi ya leo na siku zote za maisha yake, katika maisha yake, mipango inayopangwa katika ulimwengu wa giza, watu kwenda kwa waganga kwa ajili ya familia hizi, Mfalme tunakataa na kuteka hizo ngome katika jina la Yesu Kristo. Hazitaweza, maana zimeshindwa tayari, zinachomeka katika jina la Yesu Kristo. Wanapotazama familia hizi, wanapotutazama sisi, wanapotazama mama huyu, wanapotazama ndugu huyu, wanapotazama na hata kijana huyu, wacha waone uso wako kama ulivyojidhihirisha katika tanuri la moto wakati wa kuangamizwa na kuteketezwa kwake Shadrach, Meshach na Abednego, jambo ambalo halikuweza kufanyika kwa sababu walisimama nawe na ukawalinda. Hivyo ndivyo Mfalme tukuhitaji ukaweze kusimama katika maisha yetu. Wacha sura ya nne, mtu wa nne akaonekane katika maisha yetu, kwa kuwa Mfalme unazidi kutuangazia na kututendea yaliyo mema. Hata tunapoelekea kukamilika mwaka, bado tunazidi kuomba wema wako na fadhili zako zikazidi kuandamana pamoja nasi, ukazidi kuwa msingi na kutubariki katika maisha haya. Kila misukosuko inayosababisha magonjwa ili kwamba watu wasione mwaka ujao, inayosababisha vifo vya mapema, tunavikataa katika jina la Yesu. Hatutakufa bali tutaishi kusimulia matendo yako Mwokozi wetu Kristo tunayekupenda. Asante kwa kuwa unastahili sifa. Siku ya leo tukabidhi mikononi mwako kila mmoja shughuli ambazo atakazoziguza, tunamuombea baraka ukaweze kumuinua na kumhifadhi na kumtendea yaliyo mema popote alipo. Asante kwa kuwa Mfalme unatenda. Asante kwa kuwa umetuhifadhi. Asante kwa kuwa umeweza kututendea ama umetenda mazuri na kutusababishia kuona siku mpya kama ya leo. Hii ni siku ambayo umeitenga, tutafurahia. We shall rejoice and be glad in it. Nisiloliomba cha Roho Mtakatifu akaombe pamoja nasi. Asante kwa kuwa umejibu, asante kwa kuwa umetenda. Katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini. Nisaidie kusema amen. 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 Wema na fadhili zake Mwenyezi Mungu zikakufuate leo hii na siku zote za maisha yako. Kazidi kuona na kumtegemea Mungu ili kwamba akakuinue na kutendea mengi na mengi tena zaidi. Sema amen.
Devotion Hour.